Hajaingia kwanza badilisha. Halo, huu mkono wa nani?
Hapa hapa kabla mpira hujaanza.
Idris.
Ayubu. Ayubu. Ah, sawa. Nalo yuko wapi? Nalo. Amesemaje Ayubu? Ayubu.
Striker la kulipwa.
Nini? Anasemaje?
Tunaomba wachezaji na viongozi wapite kwanza hapo basi, pisheni wa mashabiki.
Nalo tupambanie. Sio na bila mimi sasa golikipa haji. Huyu hapa. Wewe. Mwambie huyo Ndaro, bila mimi golikipa haji. Bila mimi golikipa haji. Shauri yenu. Golikipa
Basi naomba wachezaji na viongozi tupite hapo mbele, acheni mambo yenu. Bwana, naombeni mpite hapa.
Hapa nilipo na wewe. Leo taratibu.
Niaje? Fresh. Chimama. Fresh uko poa?
Niko poa kabisa, inakuwaje?
Good eh?
Fresh kabisa.
Eh bwana, wewe ndo Ndalo amesema kwamba wewe ndo kocha leo wa Jitus.
Leo mimi ndo head coach wa Jitu.
Ndio.
Yes, tuko vizuri. Kama mnavyoona vijana ndo tunaingia. Hapa ninapoambieni tumetoka mazoezini, unajua.
Ndio.
Tumeshuka na ndege ya saa 1:30.
Ndio.
Tumetoka hapo saa ngapi? Kidogo niliwapeleka vijana wangu kwenda kupiga tizi kidogo.
Ah, okay.
Walikuwepo pale kwa muda wa siku 3 wanajifua kwa ajili ya game ya leo. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejiandaa, tumejidhatiti. Sawa, hamna shida, wamefanya vibaya huko mwanzoni. Lakini leo mimi naamini kwa sababu wako chini ya uangalizi wangu, mambo yataenda vizuri kabisa.
Leo Yeah. Yatakuwa poa kabisa. Kwa hiyo tutegemee leo hii kumuona Chibaba atakipiga.
Mambo yaani sio Chibaba tu, vijana wote wa Jitus. Sio Chibaba tu.
Yeah.
Tusema Chibaba tutakuwa tunaongelea vitu vya kufanya favor. Mimi sitaki kufavor leo.
Ndio.
Mimi nataka kwenda na hali halisi.
Yeah.
Kwa hiyo leo vijana wote wa Jitus, yani in short, si Chibaba, si Eriki, si Nemu, si Abdalla, si Pasco, yani wote wako vizuri. So mambo ni mazuri in short.
Kwa sababu wapo katika uangalizi wako, wako sehemu salama.
Na wangenipa tokea mwanzoni, wangenipa mimi ukocha tokea mwanzoni.
Yeah.
Sidhani kama sasa hivi tungekuwa tunaongelea kwa mambo ya kukaa nje.
Yeah.
Tungekuwa tayari tunaingia. Yaani sasa hivi tungekuwa tunasubiria kuingia finali.
Finali.
Exactly.
Kwa hiyo alichelewa, kitu gani unaona kilisababisha mpaka amechelewa kwa approach mapema?
Si unajua kwa na mipango ya Mungu, kila kitu kinatokea kwa sababu.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi naamini kwamba wakati huu ndo wakati sahihi. So kitu kinachoenda kufanyika leo ni kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo watazamaji, wapenzi, mashabiki, kila mtu yani akae
Akae
tayari kushuhudia mpira utakaochezwa hapa.
kwa
Yani sitaki kuongea sana kiukweli, kwa sababu nikiongea sana nitakuwa namaliza maneno afu nitakuwa natoa uhondo.
ndio. Okay.
Sasa nataka watazamaji wenyewe wafanye nini?
Basi mpumzishe naye jamani, kocha mbona mnamdharau?
Watazamaji wenyewe ndio wataona mpira utakaoenda kupiga.
Haya bwana kocha, acha tumpumzishe. Inakuwaje mwanangu?
Mtamchosha jamaa.
Baba, inasemekana anaogopa mpira.
Mimi tena?
Anamuona Chimama.
Ngoja muone leo. Tumetokea South, kumwambia tumetoka South.
Ndio, amesema umetoa muda si mrefu. Umetoka tizi.
Basi tujiandae, naombeni.
Okay, poa poa.
Haya.